SEW Eurodrive ni kampuni ya Kijerumani na imekuwepo Tanzania kwa muda wa miaka 10, lakini duniani ina miaka kama 90 toka ilipoanzishwa. SEW inashughulika na utengenezaji wa mota kwa ajili ya kuconvert au kubadilisha kutoka umeme kwenda mechanical energy tunasema. Lakini pia SEW tunashughulika na utengenezaji wa gearbox. Hizi ni kwa ajili ya kuongezea, Kiingereza tunaita torque, sijajua Kiswahili ni nini, lakini hivyo kuongeza nguvu kwa ajili ya kuendesha mitambo mbalimbali. Kwa SEW ni wadau wakubwa sana katika swala zima la uzalishaji wa madini na uzalishaji wa product zozote nyingine za viwandani. Kimsingi hakuna product yoyote kama hakuna motors na gearbox. Kwa SEW tupo hapa kwa ajili ya kutengeneza mota na gearbox, lakini tupo kwa ajili ya kuhakikisha wateja wanafaidika sasa na product za Kijerumani. Hii ni teknolojia ya Kijerumani. SEW tumekuwepo Tanzania kwa miaka 10 kama nilivyosema, na mainly tumekuwa tuna support viwanda mbalimbali katika utoaji au kuhakikisha wanapata backup ya kiteknolojia, kwamba support kwa wateja inakuwa inapatikana. Kwa hiyo mteja anapokuwa na tatizo lolote tutamshauri kupitia simu na mawasiliano, lakini pia kama itaonekana kuna ulazima basi tutamfuata kwenda kuangalia ana tatizo gani. Mimi pia kama mtu wa mauzo nimekuwa ninazunguka kwenye maeneo mbalimbali ambayo wachimbaji wadogo wanapatikana. Mimi pia kuna kipindi mpaka nimeshuka chini kwenye baadhi ya mgodi kuangalia wanapata challenge gani. Yes, tumekuwa tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunawapatia teknolojia zile ambazo zinalingana na bajeti zao, kwa sababu unajua the more the technology the more the cost, yeah? Kwa sisi tumekuwa tunahakikisha kwamba wanaenda katika zile teknolojia ambazo sio hatarishi sana, lakini pia ziko affordable kwao. Ushauri wangu kwanza, wawe focused na hicho wanachokifanya, lakini pia wasisite kutafuta vitu vizuri. Vipo vitu vizuri vya ambavyo bei zake sio kubwa sana. Wasijifungie tu kwamba sisi staili yetu ya kuzalisha ni hii tu, hapana. Unaweza kuona hicho ambacho unakikimbia kwamba hiki ni gharama sana. Sio gharama sana, lakini pia kwa mfano hizi product zinajulikana kwa ugumu. Unaweza ukaweka product moja ukaiweka kwenye mtambo wako ikakaa miaka 8 10. Imagine unazalisha madini au dhahabu, uzalishe kwa miaka 8 au 10, bidhaa yako haijaharibika, umezalisha kwa kiasi gani? Kwa hiyo tumekuwa sometimes pia tunaingia makubaliano na wachimbaji wadogo wadogo, wale ambao tumeshakuwa tuna makubaliano nao, wanakuwa analipa kidogo kidogo, analipa 50%, tunampatia mashine, anasema mimi nitalipa baada ya miezi 3, tunakubali. Hiyo yote ni kuhakikisha kwamba tunawasaidia wale ambao wako willing. Tupo Mikocheni, tunaita Regent Estate, barabara ya Chato, karibu na Tanganyika Law Society kwa nyuma kidogo. Tuko pale, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama SEW Eurodrive, Google, ukitugoogle unatupata, lakini tuna namba za simu, tuna business card hapa, tuna kila kitu.